Tumerejea, hii hapa ni Chill na Sky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Muki kutoka kundi la Makomando kama solo artist pia. So Makomando kama ulivyokuwa unasema, ni kundi ambalo kiukweli mimi ni shuhuda. So nikupe hii hapa story. Mimi nimefunga ndoa na mke wangu mwaka 2012, ilikuwa Disemba. Siku ya kuzaliwa tarehe 1 ndio ilikuwa ndoa yangu. Lakini so nilienda mapema Singida kule, tulifungia kule. Sasa nilikuwa naenda kuangalia stage shows zao walikuwa wana kwa ajili ya kutumbuiza pale. Nyimbo walizokuwa wanazicheza zilikuwa za Makomando, ile kibega ile nini. Kwa hiyo ile memory ya nyimbo zenu haiwezi ikatoweka katika maisha yangu kwa sababu ya hivyo, yani walivyokuwa wanazicheza na siku ile, unaona, na kipindi hicho kama walivyokuwa nasema kila sehemu Makomando nyimbo zenu zilikuwa zinalia, lakini nimejisikia vibaya kwamba kumbe hazikuleta faida yoyote ya kushikika ambayo ilikuwa inastahili kuipata, lakini ndio hivyo, ndio maisha.
Hazikuleta faida. Na ukiangalia labda YouTube mpaka sasa hivi nikisema tulichukua hela toka kipindi hicho kile mpaka sasa hivi milioni sidhani kama imefika.
Unaona.
Si bora Blaza Chidi yeye kafikisha hata 800,000. Bora Blaza Chidi amefikisha 800,000.
Okay.
Hata milioni sijawahi kupata. Ukienda umechukua hela nyingi utaambiwa 200,000.
Okay.
Umeelewa? Alafu ukiangalia ujue Blaza Chidi ameongea kitu fact sana. Umeelewa? Sio kisa mimi siwezi, sina utaalamu wa mitandao. Umeelewa? Sina utaalamu. Ndio iwe sababu au iwe ndio pigo kwangu.
Okay.
Umeelewa? Lakini lazima mtu binadamu uwe na huruma. Hata kama mimi si ndo mwenye ndo naimba. Si ndio ndo naimba nyimbo nzuri. Wewe ndo unaziuza hizo nyimbo za kwangu. Basi mimi sikosekani. Tena sasa hivi tunapatikana wazi wazi Instagram pale, kuna Facebook, unatafuta tu bwana. Umeelewa? Bwana mimi kuna katika kufanya hivi kuna kiasi fulani kimeingia. Umeelewa? Chukua hicho hapo. Inawezekana hata ikiwa vile mimi naweza kusema ah, kwa nini jamaa mimi ndo sifanye ni kazi? Umeelewa? Kwa sababu wewe unapokula mwenyewe unapojipatia milioni 20, 30 kupitia sauti yangu mimi. Mimi kimkumbe muda huo na mimi nina matatizo muda huo. Natafuta hela maskini. Kumbe kazi yangu labda ndio ilikuwa hivyo, ndio maana nasemaje mpaka sasa hivi sisi hatujaona. Sijawahi kukata nyumba tuseme nimelipa 200,000 tunavoiti. Makomando ni nyimbo zinavoiti. Sijawahi kusema, ndio maana mimi sometimes najionaga tunasema maisha ndio yale yale.
Mlikuwa mnakaa kwenye chumba kimoja na mwanao.
Chumba kimoja tunakaa.
Okay.
Umeelewa? Na tuna hiti hapo ni normal kwenye top 5, tuko top 3, tupo top 3.
Yeah, kibega yani ni noma. Yeah. Okay.
Kwenye top 5 utukosi. Yaani anaanza Diamond, anakuja Ommy Dimpoz, Makomando, Rich Mavoko, Tusheta. Tupo sisi pale. Umeelewa? Lakini tunakaa hapo unajikuta mtu unapiga simu, unampiga simu mpenzi au girlfriend wako.
Ndio unakufanya uishi.
Ndio anaambia baby vipi? Ndio anafanya uishi.
Okay.
Umeelewa? Unakuwa kama kinyasti sasa.
Yeah.
Yaani wewe pale unacholindia unalindia nini? Jina. Sasa lakini jina kuna muda lina mwisho wako, na hilo jina lako kuna watu wanahitaji uwasaidie kupitia jina lako.
Jina lako
Na sisi watu wenye majina ndio maana kuna muda tunaogopaga hata kutokea sehemu zile za mialiko. Sababu unajua mtu fulani Muki kafika.
kujistiri.
Muki kafika. Unajua hapa Muki hapa kifika anaweza akaacha hata milioni 2. Si tayari unanisikia, ukilala unanisikia.
Yeah.
Ukiangalia TV unaniona. YouTube unaniona. Umeelewa? Kumbe maskini Mungu mimi mwenyewe sielewi chochote.
I say.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri hapo hawa wanao ambao wazoefu wa online kwanza wajue hata mashuleni kwenyewe hatujakunaga somo la hatujafundishwa somo la online. Lingekuwepo kule na mimi mwenyewe ningekuwa najua sasa hivi. Kule shule kulikuwa kuna maarifa ya jamii, hesabu, Kiingereza, sayansi, Kiswahili. Lakini hakuna kule somo ambalo tumepita wote hapa kwamba kuna somo la online la YouTube, unaingia unaingizaje hela.
La YouTube nini unaingizaje hela? Yeah.
Hivyo vitu vimeibuka kipindi hichi.
Kweli.
Kuna watu kwa hiyo wataalamu, kwa hiyo usije kwa utaalamu wao watusaidie sisi.
Oh, wasaidieni ninyi. Kweli.
Umeelewa? Kuna watu ambao waliofanikiwaga kuwa na teamwork. Umeelewa? Sisi wengine hatujafanikiwa. Kwa hiyo hata kama hatujafanikiwa isiwe sababu pia ya kupigwa. Kwa nini hatujafanikiwa?
Yeah.
Au tukaonekana hatuna akili. Umeelewa? Mimi namsupport sana brother.
Chidi.
Namsupport kinoma. Isiwe sababu kwamba kuonekana hatuna akili.
Oh.
Umeelewa? Yeah, yani sio hivyo.
Okay. Sawa. Mmoja kati ya hits zenu ni mnachezaji.
Wanachezaji.
Wanachezaji.
Kuna siku Diamond alipoachia ile ngoma yake Unachezaje, jina kama hilo sio? Freddy niliona aliposti kitu akakiondoa baadaye, lakini ilikuwa kama vile kamain kwamba ni kama vile Diamond alichukua idea yenu na nini na nini. Wewe ile ulichukulia hivyo pia, na ulichukuliaje ule wimbo?
Mimi niliona ni idea tu, kwa sababu neno kucheza lifutiki, sio kucheza tumelianzisha sisi kulitamka.
Neno lipo tu.
Lipo, ndio maana akasema unachezaje. Lakini pia ndio yale aliyosema. Kwa sababu sisi tunaamini tukifanya kazi nzuri hazionekani, kwa hiyo na sisi tunatafuta pa kutokea. Ni kiki labda alihisi akifanya tukio watu wataenda kushambulia pale. Watu yeye Fred wa Makomando kasema hivi kasema hivi ili itoe ngoma yaende. Lakini ikaishaisha tu. Umeelewa? Lakini angejua hivi vitu vinatengenezwa. Ndio maana mimi mpaka leo nipo nasemaga chochote kinachokuwa kiko juu au kinachoonekana, ujue kile kitu tayari watu wamekaa chini wamekitengeneza. Ndio maana unakiona kipo sokoni.
Yeah.
Kama hujakitengeneza, haujatengenezwa, ni ngumu pale. Kwa hiyo mpaka msaada wa Mungu ufike, kwa sababu si mchezo. Kwa sababu mimi hapa naomba Mungu anisaidie ni mambo yangu yaende vizuri, muziki wangu ushike, napendeza vizuri, napaka perfume nzuri, nalala sehemu pazuri, navaa vizuri, na muonekano mzuri, namuomba Mungu hapo.
Mm. Mm.
Lakini kuna mtu kilema, hatembei kabisa, analala nje, kula yake ni ngumu, anamuomba Mungu naye, sio mmoja.
Yeah.
Wapo kibao. Kuna mtu sasa hivi ana mtoto wake hajui, mtoto anapigwa na baridi, anaomba Mungu. Wala hapo kibao. Hivi fikiria, Mungu amsaidie yule, anisaidie mimi.
Anastahili mwenye shida zaidi ndo anastahili kusaidiwa.
Mungu lazima aanze kudili na yule, kwa sababu mimi msaada wangu inawezekana hichi alichonipa tu kipaji cha msaada wangu tosha.
Kweli. Mm.
Kwa sasa hapa inahitajika mimi nipate watu ambao wanaoweza kutengeneza vitu vifanyeje, viwe kwenye biashara au viuze, vionekane. Ndio kama hivi tunavyoviona. Yeye kaongea vile, kafanya vile, alionekana alihisi kabla litalipuka tu, tukaitwa wote sasa, tukaenda kuongea sasa. Lakini kaisha tu ikazima vum.
Okay.
Hakuna hata leo. Fanya. Sometimes ndio hivyo mtu unamwataka. Na sio kwetu sisi tu. Tunaona Tanzania tu tukio limuhusu analiingilia kati, analiataki.
Mm. Yeah.
Mwisho siku unaonekana mwendawazimu, alisupport nani?
Yeah.
Wewe una watu. Lakini mwenzako mpaka anafanya vile ana watu. Ana watu labda analipa kwa mwezi, ndio maana anafanya hilo tukio. Ndio maana unaona linashika. Ah, wewe hauna, unaingilia kufanya nini pale? Unaenda kupata aibu sasa.
Mm.
Unaaibika, unaonekana una jambo tena wale ambao wanaolipwa wale waoneshe wafanye wale wanakwambia wewe naye mwendawazimu hivyo tu.
Umechizi mbangi hizo.
Wewe bangi hizo. Kwa sababu wewe bangi hizo mwenzako tayari anaingiza. Akishasema tu bangi kishaingiza kiasi chake. Hata kama kwa mwezi analipwa kilaki, 50,000. Yupo kwenye system ya kufanya jambo labda la mtu fulani likitoka au skendo bwana, leo kala epo bwana, kala epo afu kafanya hivi.
Mm. Mm.
Basi hichi kiganda cha epo hichi kitaiti.
Mm.
Yaani mpaka sky utasema iko nini kiganda la epo limefanyaje? Litazungushiwa tu pale. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri hakumaanisha. Hakumaanisha, ndio maana hata mimi niliwahi kuongelea na niliyataki, lakini nilikuwa siko in deep. Yaani siko ndani ya moyo kusema aliiba idea kwetu wala nini, ila ameimba mwenyewe, amefanya vitu vyake.
Mm. Okay.
Unaelewa? Na imeenda hivyo. Sisi tulifanya kipindi kile, yeye kafanya sasa hivi.
Yeah.
Kafanya mwache.
Okay.
Lakini mimi
Uko okay nayo.
niko fresh.
Juzi nilikuwa ama tuseme interview ya mwisho na Freddy, alikuja na Msami hapa, washikaji Wanyamwezi walikuwa wamepiga pamba zao na nini. So nimeangalia interview hapa karibuni hapa, naona kama wamezinguana tena na Freddy, lakini pia ukaingizwa wewe kwamba Msami kumbe amewalea nyie, mlikuwa mmeishiwa kodi sijui nini.
Kaka, umenielewa hapa nyuma nilipokuambiaje? Inawezekana hapo watu wanatafuta pa kulinkia ili na wao wawepo katika story. Lakini watu wanachokosea ni inabidi kabla ya kufanya hilo tukio wawatengeneze watu ambao wanaweza kufikisha hilo tukio lao sehemu.
Mhm.
Si umeelewa? Sidhani kama kuna ukweli watu wa Fred na Msami ukweli kama wamegombana.
Eh.
Ndio maana mimi nikajitoa. Kama wamegombana kweli, katika kugombana kwao kwa kuna faida. Wafanye kazi.
Mm.
Huyu Msami ana uwezo, Fred ana uwezo. Kwa hiyo Fred atoe apige shingo, Atoe msanii na tupige simu, atoe watu washindanishe hizo kazi zao. Mimi kama sijui nitaitwa kaka hapo sasa, sijui nitaitwa mdogo, nitaangalia.
Eh.
Mimi yoyote atakaye kuja kuomba ushauri kwangu nitampa.
Eh.
Umeelewa? Lakini mimi nafanya, mimi sasa hivi focus zangu ziko mbali. Akili yangu haiwazi kama anachokiwaza Msami au anachokiwaza Fedi, sijui anawaza nini. Lakini mimi mwenyewe najua ninavyoviwaza ni vikubwa mno kushinda hata anachokiwaza labda Msami.
Eh. Okay.
Umeelewa? Nina vitu vya watu ambavyo sijavimaliza bado. Nina collaboration za watu.
Mm.
Unaelewa? Ambazo pia zinaweza zikatoka siku si nyingi.
Yes.
Unaelewa? Kwa hiyo siwezi nikaingilia mambo yao.
Mm.
Wao wenyewe wanajua kama ni kweli, waangalie, wasije wakapigana au wakakutana sehemu wakashindwa kusalimiana. Mimi Msami nasalimiana naye, Fidi nasalimiana naye na tumefanya dance dance. Umeelewa? Lakini tu hapo nakanusha kwenye kutulia ni uongo.
Mm.
Labda tu ilikuwa ni shughuli zangu kupitia kwenda kumsalimia pale kwake. Na ndio maana sipendagi kwenda kwa wasanii wenzangu, tunacholana.
Ah.
Na mfano mdogo ni huyo, kwa sababu ni mtoto wa karibu kabisa na tumetoka wote THT. Lakini kama ameweza kusema hivyo, ametulea, ni nashangaa.
Okay.
Nilielewa. Ila mimi nilipita tu kwenda kumsalimia kama anapopitaga nyumbani. Umeelewa?
Mm.
Lakini sijui kama anakujaga na wema au. Lakini kwangu mimi,
Muki, pengo la Ruge likoje kwako?
kwangu ni kubwa sana, ni kubwa sana. Ni kubwa sana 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 sana. Na hisi sio peke yangu.
Wengi sana
Kuna watu wa hawasemi kwa sababu nahisi kipindi alichokuwa hai walikuwa wanamuona kwa sio mtu perfect.
walikuwa wanamchukulia poa, taking for granted.
Walikuwa wanamchukulia poa. Yes.
Okay.
Ila ukweli sasa hivi wanao wao. Ruge alikuwa mtoaji.
Mm.
Bosi Ruge alikuwa mtoaji. Yaani hata kama kuna wimbi kama hili sasa hivi la sanaa linavyoenda hivi, kuna matabaka. Bosi alikuwa tu ana matabaka. Yaani sasa najua huyu ni Alikiba. Anaweza akaandaa tu kikao. Labda kuna kikao tunaitwa wasanii. Lakini sasa hivi kuna vikao kama 60 toka Feruzi. Sijawahi kukanyaga hata kimoja.
Mm.
Sijui jina la Makomando wala jina la Muki lishawahi kupita pale. Lakini vikao ambavyo vilikuwa kipindi Bosi Ruge yuko hai, ambavyo vya umuhimu vinazidi kutujenga. Yaani vinazidi kukujenga msanii na pia mnakutana wasanii. Nilikuwa nahudhuria vingi. Yaani unakuta anakuweka meza moja na tena anapanga na Muki atakaa na Alikiba. Yaani anajua mdogo ili akae na huyu mkubwa ajifunze kitu.
Mm.
Lakini sasa hivi wakubwa wakubwa tu.
Ndio wanazidi kuwa wakubwa zaidi.
Yaani wakubwa ni wewe mdogo utatulia huko ili uwe mkubwa shughulika mwenyewe huko, utajijua huko.
Ah, ngumu sana.
Ukishakuwa mkubwa sasa mwenyewe ndio utakaa na mimi mkubwa. Umeelewa? Sasa kuna kitu kama hicho, mtu kama mimi au sio mimi, kuna watu wanaishi pia na vinyongo vya hao wakubwa. Kwa sababu leo mimi nimekuwa mkubwa mwenyewe tu kimpango wangu. Mimi na mimi kwa nini nije kukaa na wewe kisa nishakuwa mkubwa?
Na mimi nitakuwa na machungu yale.
Na mimi na watu wangu, na mimi nakuwa mkubwa, na mimi na machungu.
Yeah.
Kipindi nahitaji hata collab, unaweza kumcheki huyo mkubwa leo, tena mwingine sometimes unaweza kumcheki mtu sio mkubwa wala nini. Ila tu kwa sababu ni sasa hivi yupo anasikilizwa sikilizwa, ukaona hapa mimi ngoja hapa na hii biti, ngoja mimi nipite nimtumie huyu afu nimpigie simu.
Eh.
Oh, inakuwaje? Fresh vipi? Poa. Bwana, kuna mzigo nimekutumia, hebu sikilize, nataka verse ya pili. Huyo anaosikilizwa sikilizwa. Sio mkubwa, anasikiliza sikilizwa tu hapa.
Mm. Mm.
Atakwambia poa, atakujibu tu fresh. Jamani, utamuuliza, oya imekuwaje? Vipi umesikiliza? Kimya. Unaona tu pale imetoka blue.
Ah.
Ajibu, ujibiwi. Sasa mpaka najiuliza, mimi kwani mimi au mimi nipo nje ya muziki? Mbona mimi najibu message za watu?
Eh.
Mimi najibu hata mtu wa kawaida, mimi nachat hata na mashabiki zangu kawaida. Yaani hivi mtu akitumia namba tu akinitext, Muki mimi shabiki yako. Simuulizi namba yangu umepata wapi? Kwa sababu sasa hivi magrupu ni mengi na mwenyewe natuma video linki. Kwa mtu anajua ni Muki kwa anatafuta.
Yeah.
Muki, bwana mimi ni shabiki yako, naambia tu asante, niambie. Ila tu shabiki uwe na vitu vya kunifanya na wewe niendelee kuongea na wewe. Sio tu shabiki unakukopoa pande gani? Pande zipi?
Mm. Mm.
Unafanya nini sasa hivi?
Eh.
Mimi siko huko. Sasa hivi huko nishatoka. Yaani kama una pointi nzuri ya kujenga, kunishauri, bwana kwa nini usifanye hivi? Ukifanya hivi bwana mimi na kwa mimi shabiki wangu bwana kuna hichi. Mimi naongea na mashabiki zangu. Haya, wasanii wenzangu wanaweza kunialika.
Watu mko kwenye industry moja na wengine ni wadogo zako inawezekana, lakini wanakausha.
Moja, wadogo zangu Wanakausha na sasa imeshakuwa nimezoea. Kwa hiyo sasa hivi simchukii msanii yoyote akifanya hivyo.
Ah, ni kawaida kabisa kwako.
Toka hata huko nyuma nimezoea, ni kawaida. Yaani hapa collab na sisi tuliofanikiwa kufanya mtu kama Ndi siwezi kumsahau.
ND.
Yaani Ndi ndo alijitoa kwetu. Akatufanyia hip hop ya kama.
Mm.
Umeelewa? Collab gani nyingine sisi ambayo tuna labda na ile Simama remix ambayo tena kwa sababu pale alikuwa Garuga yuko pale THT tulifanyia pale. Umeelewa? Collab nyingine ipi? Hakuna zingine.
Zingine nyingi mlizozitafuta mkaushiwa.
Mtu anaye tunakaushiwa.
Ah.
Mimi mwenyewe okay sasa hivi wao na mimi nipo kwenye watu wanaosikilizwa na mimi Muki sasa hivi nashukuru naingia, nimeingia nipo.
Mm.
Haya nimekuapproach tufanye na mimi sasa hivi nasikilizwa bado unaona sasa unawaza huu ni nini?
Mm. Na yenyewe bado tena.
Umeelewa? Unawaza ni kitu gani hichi? Si umeelewa bro? Juzi kati hapa kuna mtu nilikuwa naongea naye. Kwa mfano nilikuwa naongea naye kutoka South Africa. Kuna msanii alikuwa anamtaka.
Mm.
Mimi nikamtumia namba. Nikamwambia lakini sidhani kama atakujibu. Alafu msanii ajijue kama ataiona interview, kama anaona anatafutwa, amjibu huyu mshikaji. Sometimes pia tuna sisi wasanii wanamuziki tunashindwa kuwa wakubwa kuendelea. Kuna namba yani kuna message tunadharau, au kuna simu unapigiwa ya mchongo unamdharau mtu usiomjua. Kwa sababu yule jamaa
Huyu ni msanii wa hapa anatafuta na msanii wa nje kakausha au?
kuna kazi inahitajika afanye, yuko mtu yuko nje, yuko South Africa.
Okay. Jamaa anatafutwa, si ndio?
Anamtafuta, anatafuta.
Eh.
Lakini nilishampa na amenirudia jana. Ah, Muki kweli bwana hajakwambia wewe msubirie.
Ulimuonya mapema.
Nilimwambia. Umeelewa?
Kwa sababu unamjua huyo mtu.
Najua sio huyo, yani ni wengi.
Ni tabia ya wasanii wengi wa Kibongo eh?
Ni tabia ya wasanii wengi, yani ndio iko hivyo.
Okay. Ah, that's bad bana.
Tena haswa pale anapojiona mimi sasa hivi ndio labda Boomplay namba 1 nasikiliza au namba 3 sijui wapi, yani popote pale labda Mkito, yani umeelewa?
Mpaka kwa sababu hiyo naionaga wanalalamika watangazaji. Mi by the way kuna watu kadhaa pia wana hizo nazionaga. Lakini watangazaji wengi nimeona wakiwa wakilalamika hivyo pia. Kumbe hata ninyi wenyewe pia mnafanyana hivyo.
Sisi wenyewe tunafanyana hivyo.
Ai.
Hivyo nipo hivyo. Kwa hiyo sasa unajikuta unafanya da. Mimi nimeshakuwa mvivu hata kumwalika msanii mwenzangu. Na sio kwenye simu hadi kwenye party mnakutana si hivi hajakujibu message, angalia unafiki unaozungumzia.
Mm. Ehe.
Sasa hajakujibu message kule kwenye simu.
Yes.
Mnampigia apokee.
Eh.
Ushajua huyu jamaa apokee kwa sababu ya collab. Sasa bahati mbaya mmekutana labda samaki samaki kwenye tukio fulani ile wewe uko na watu wako umevimba ndani.
Kwenye tukio fulani. Ehe.
Angalia mnaposalimiana bwana.
Inakuwaje mwanangu?
Inakuwaje mwanangu? Safi. Mke unicheki bwana. Na sasa mimi midomo wangu pwai pwai. Namwambia pale pale, unaambia nini?
Eh.
Kuna mmoja nilimchanaga mbele za watu mpaka nikamwambia bwana Muki kausha.
Ah.
Nilimwambia ukweli. Nikamwambia kama ni kazi, umeelewa?
Mm.
Kama ni kazi umeiona labda haujaipenda, biti hujaipenda, niambie bwana Muki, biti au kazi mimi itanisumbua.
Niambie. Yeah.
Kwa nini tusimtafute mtu fulani? Au nitafutie staili za kwangu hizi ili uipate verse yangu.
Yes.
Kwa sababu mimi mbona nafanya na nawajibu. Si umeelewa? Nawajibu mimi siwaletei mapozi.
Mm.
Ila kwangu mimi nimeiona hiyo ni ushamba.
Kweli. Sio tabia nzuri bwana.
Mtu ni huo ni ushamba. Yaani kama yoyote niliyomwaigi kwa approach msanii yoyote ajue ni mshamba.
Ajijue kwamba ni mshamba. Okay.
Unaelewa? Kwa sababu kesho na mimi nitakuwepo katika hiyo nafasi anajisi yeye, na mimi pia before nilishakuwa yuko kwenye hiyo nafasi.
Mm.
Umeelewa? Na sikuwahi kumfanyia hicho. Mimi na Fredi Makomando kipindi hicho ipo hot.
Mm.
Hatukuwahi ndio maana kwenye pati nyingi sana tulikuwa tunatokea, yani tukialikwa tu.
Mpo.
Tupo tunaenda kutoa support. Tunaenda kumkuza yule. Kuna wengine sasa washakuwa wakubwa tumewakuza. Lakini sijawahi kusikia hata labda mtu nimeamka nimekuta bro vipi?
Mm.
Lakini nashukuru tu kuna madogo, kuna dogo kama Maka Voice. Maka Voice.
Mmemlea yule mtoto.
Maka Voice mpaka mara nyingi mpaka anakuwa na Chege, before alikuwa na Chege, iko naye mdogo vipi na mwambia tutatoka nini. Kiti mpaka alipofika mpaka wimbo nikafanya naye, msikuangalia udogo na impact gani.
Mm.
Lakini nasema udogo, ngoja nimsaidie, inaweza kama kupitia kwangu mimi ataonekana, na kweli kafanya nami kaja kaonekana.
Rayvanny.
Yeah.
Anafanya kazi kwa Rayvanny. Na mdo nikipiga ananipokea simu na ananijibu, na bwana akaniambia bro, si unajua nipo kwenye management yatu najua.
Mm.
Bro, kama mimi nikihitaji collab mimi nitakuwa tutafanya. Ila kama ana collab inabidi uone uongozi.
Uongozi.
Yule kaniambia ukweli, process ya kawaida, mwambie uongozi.
Process za kawaida hizi. Yeah.
Mimi ni mwambie mdogo wangu nashukuru, sijawahi kuambiwa hivyo na msanii yote.
Mm.
Yaani msanii mwenzangu akaniambia hivyo, wewe kweli una respect, unakumbuka nani fadhila fulani.
Yeah.
Sijawahi kumuomba hela. Mdogo na mpaka sasa hivi yuko South Africa, juzi nilikuwa naongea naye.
Mm.
Na bro, nasafiri na South Africa. Nyumbani anakuja.
Okay.
Anakuja bro, uko wapi? Nakuja. Anakuja nyumbani kutembelea kweli, naingia kwenye ndinga, mimi naangalia na piga na story vipi fresh nini titi bwana fresh wewe anasikiliza kaka vipi hebu hii kazi. Hii inakuwaje? Tunasikiliza. Ai kali. Ai bana hii hapana, hii hapana. Tunaje anaondoka zake.
Wengine
Na huyo dogo na kuzungumza ni mkubwa kushinda hao.
ambao wanakuleta pozi.
Ambaye hao wanaosikiliza sikiliza.
Ah.
Ambao wanaosikiliza sikiliza ni mkubwa.
Sasa unaringia nini sasa? Sababu huna lolote by the way.
Nimefurahi pia na mtu kama Alikiba kafanya kazi na nani?
Na madai.
Sijui pia na baadaye alipata changamoto gani, lakini pia kuna wangapi wanamtafuta Kiba.
Mm. Okay.
Umeelewa? Ila mimi nafikiri natoa tu ombi kwamba wakubwa, dunia inazunguruka hii jamani.
Mm.
Tunafanya muziki, mashabiki hao nao vigeugeu. Leo wako kwako, kesho wanahama.
Kweli?
Hadi walivyo tu.
Yeah. Mm.
Kuna watu walitegemea bwana hapa watu watakuja kubadilisha shilingi hapa Marioo bwana na mrudia tabu. Wanani alitegemea?
Mm.
Na Abdul Melody ndio huyo hapo, nani alitegemea? Kwa hiyo mimi nafikiri muziki una mambo mengi hapo sana. Yaani una mambo mengi, lakini ndio hivyo, kama mimi nishakubaliana nayo. Sina tuseme sijui anasema mwingine sasa akaona interview akaanza kucomment pale. Wewe ni ma stress, mimi sina stress hata hiyo. Sina stress hata moja, naishi vizuri kabisa na watu wangu. Nakula kwa wakati, navaa kwa wakati, kama mambo yangu nini nikitaka kwenda sehemu naenda, ila tu kwenye kimziki, kwenye mziki, kwenye nafasi ya mziki ndio hapo nahitaji support na nguvu. Yaani mashabiki, uwe mshabiki wangu, uwe mshabiki wa msanii mwingine. Kama kazi yangu umeiona isupport, kama umeiona imekupendeza chukua, iposti, kwa sababu nikuzi mimi pia. Kumbukeni tunakuza taifa. Unaelewa? Inawezekana nyinyi leo msione Tanzania au mashabiki wa Tanzania wasione hichi ambacho ninacho mimi, hao wasione ambacho wanacho Makomando. Leo kwa wakaja kunichukua nchi nyingine ikasainiwa, mbona fikiri kaja nikasainiwa Kenya au Uganda, au Makomando kasainiwa Kenya au Uganda huko, tuko chini ya lebo fulani tunafanya vizuri, mimi utaniambia nini? Nitasema nini tena? Wakanifanya Kenya ndo nimekuwa mkubwa, au Nigeria au Rwanda.
Mm.
Yaani yote inawezekana kwa sababu sasa hivi uzuri kazi zinaenda. Unaelewa? Kwa hiyo inabidi wasije wakasubiri, wasije tu wakawaache wakazidi kuangalia wao ambao wako juu, au tayari washafika, au washatusua, washakuwa wakubwa. Inabidi wazalishe wengine.
Wengine wapya kweli.
Na hata inawezekana hata ikawa ni kwenye wapya hapa, okay, hata ambao sio wapya lakini wana uwezo bado.
Wao wengi.
Tuwe wengi, si umeelewa?
Mm. Sio wale wale tu.
Sio wale wale.
You're right.
Kazi kali imetoka ya msanii fulani.
Mm. Ipewe support
Umeelewa? Kama kakaangu katoa kazi kali kinoma hapa. Nani Master. Umeona AY Master bonge moja la ngoma.
AY. Eh. Na ile na Juma Nature sio?
Na Juma Nature bonge moja la ngoma. Ile mimi naweza kusema ni hip hop yangu bora ya huu mwaka.
Okay.
Sijui.
Je, inapata support ya kutosha?
Si inapata ndio hivyo.
Ndo swali. Okay.
Kwa pia na mashabiki walione hilo.
Mm.
Umeelewa? Mtu ana uwezo, watu wana uwezo bado, watu wana maidia yamelala tu ndani. Umeelewa? Na pia naomba serikali, maana ndio nimepewa nafasi ya kuongea.
Mm, mm, yeah.
Ni bora niamalizie hapa hapa. Itakuwa ni mbali.
Uh-huh.
Naomba serikali ya mama, kama kuna namna ya kutengeneza, mimi najua kashatengeneza kuna shirikisho. Na kuna hisi kuna fungu linatokaga linapelekwa kule kwa sababu yetu sisi. Lakini sisi kutoka chini hatufikiwi na chochote. Tunajua tu kuna shirikisho, lakini kuna nini, kuna nini, lakini kama kuna hela inatoka siku kuna nini, hatufikiwi na chochote.
Mm.
Bado tunapuyanga mitaani huko. Unakutana mashabiki unamchekea tena vipi? Unabadilisha mapozi. Kumbe mtu mia una.
Yeah.
Unaelewa, tunapuyanga. Kwa hiyo tunadhania pia mtu asifurahi au msanii mwingine asifurahi au shabiki wa msanii mwingine asifurahi kuniona mimi au kumuona msanii Mwanamuziki fulani anapuyanga njiani anatembea, yeye akafurahi. Ile inapuyanga Tanzania. Yaani kwa mfano leo kuna mshabiki ametoka Kenya ambaye ananijua au anajua Makomando, amekuja Tanzania kutembea, bahati mbaya ana drive fresh anatembea, mimi ananikuta yule navuka barabara kwa mguu na puyanga barabara.
Mm. Kwa mguu.
Yule nafikiri atasema msanii yule anapuyanga. Yetu atasema Tanzania vipi?
Mm.
Tanzania inapuyanga. Maana ndio sisi hazina tunabeba nchi kupitia sauti zetu, tunafundisha jamii kupitia sauti zetu.
Yeah.
Kwa hiyo kama serikali pia mama ataliona hilo, au hao ambao wanafuatilia sanaa yetu, kama inawezekana, kwa akili yangu ndogo nilitamani siku yote niongee, waweke sehemu kama ilivyokuwaga zamani. Mama, kulikuwa kuna sehemu tunauza album zetu, unaelewa?
Mm.
Yaani ni hela ya uhakika. Kwa sababu tayari Makomando, kwa mfano Makomando ya Diamond leo ikipatikana sehemu ya kuuza, ataokolewa mtu kama Feruzi, umeelewa? Wakina Daz Baba, kaka zetu hapo tunasikia wanapuyanga, sijui wakina Dulayo tunasikia wanapuyanga huko, umeelewa?
Mm.
Leo Dulayo bado ana mashabiki. Dulayo akijua sehemu inauzika mziki wa ukweli, hata enda atatengeneza albamu zake au EP zake nyimbo 6, anajua serikali kuna sehemu unipeleka bwana muziki utauze ngoma, nyimbo tunapeleka pale, mtu unaweza Dulayo akipata milioni 10 20 kauza nyimbo yake, promotion wanataka wanafanya nani? Kampuni ile iliyoenda kuuziwa nyimbo. Lakini leo Dulayo hawezi kupeleka kwenye makampuni ambayo waangalie Dulayo ana followers wangapi. Dulayo akiacha kazi watu wangapi wana view. Bado Dulayo atakufa njaa tu au akina Feruzi huku.
Kazi haiwezi enda.
Kazi haiendi, lakini serikali wakishajua tumempa Feruzi na mashabiki. Leo Feruzi tumempa milioni 20 au 30. Feruzi mwenyewe kama alikuwa anakaa pabaya atakuwa amepata hela kodi.
Mm.
Gari atapata. Sijui tena atafanya tena kazi, hata video kali atapata. Si umeelewa? Kwa sababu tayari nini? Serikali kuna sehemu imeshatuandalia kupeleka kuuza miziki yetu. Ina maana hata hao wengine kama mimi labda nikitaka kuuza miziki sasa kwenye platform zingine ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe. Lakini kama mimi mwenyewe nataka hizi nyimbo zangu mimi nazipeleka hapa. Lakini platform yoyote ambayo nilishasaini nao kazi, ikitaka nyimbo ndio kuchukua pale kanunue pale.
Mm.
Ili nyimbo zangu ziuzike huku na hela yangu itoke nikute wapi? Nikute pale. Si umeelewa? Watengeneza, wakishatengeneza hivyo inakuwa sisi wengine inatusaidia. Na ndio hapo itakuwa heshima na thamani ya wasanii. Hatutodharauliana, tutapokeleana simu. Kwa sababu unajua kabisa hapa Muki kaenda kupeleka EP yake matangazo. Kama leo kwa mfano, sitaji jina, kama leo hizi line tunazozitumia, kila kijiji, kila wilaya utakuta kibanda cha nini pesa.
Mm.
Umeelewa? Laini zote ziko pale. Laini hepo, laini chungwa, zipo kila kijiji Tanzania.
Kila mtandao.
Alafu ukiangalia labda anayemiliki mtandao labda ni mtu binafsi. Au kama binafsi labda kuna share pale. Sasa hebu niambie kwa mfano serikali wakisema wasimamie, labda wape nguvu shirikisho au watengeneze sehemu ya kuuza miziki yetu. Na kila wilaya, leo mimi nimeachia kazi EP. Ile kipindi tu nimeachia promotion yake itakuwaje? Sitakuwa kama vilaini line yepo au mitandao fulani bwana, sasa hivi promotion angalia.
Mm.
Mimi naweza kana hata nyimbo zangu nisiposema hazipigwi radio na wala hazipigwi kwenye TV. Lakini mimi nina hela tayari. Wale si wanauzia hao kwanza akiuza tu nyimbo zangu zikiuzika tu kwenye au kwenye wanaobani CD tu wakienda kununua pale. Hela imesharudi kama milioni 40 imepewa hela pale isharudi. Haya, bado watu ambao kwenye simu watataka kwenda kubani. Haya, bado wao kwenye CD wanauza wanapitisha. Kwenye kila sehemu ipo haya. TV watapiga wenyewe, na kwa hiyo na TV lazima, hata TV wakipiga kulipwa wanali lazima walipe. Mtandao wao sio nao.
Mm.
Radio ikipigwa wanalipa. Kwa hata wakilipa, mimi hata wasiposema wao wasipige, lakini najua na uhakika na hela sehemu. Kwanza lazima wapige, si promotion. Kwa hiyo mashabiki watataka kusikiliza radio kipindi fulani au radio fulani, tusikie nyimbo za Muki zinapigwa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi pia napata makusanyo mara mbili hapo mara tatu. Hakuna wimbi la wasanii maskini wanaopuyanga puyanga watakuwa hakuna. Maana sasa hivi wengi tunapuyanga.
Hiyo ni business proposal yake Muki ameitoa kwa serikali.
Ni serikali, na kama ni wazo langu ni ili kutusaidia.
Ni mawazo haya. Okay. Sasa kwa sababu unajua kwamba hali ni tete.
Hali ni tete.
Mm.
Yaani blaza chini kaja kukufumua, nimeangalia nusu nilie mimi.
Okay.
Nusu hana anavyoongea vile.
Wengine watamchukulia kama alivyosema.
Mm.
Sio umeelewa? Lakini mimi nusu nilie. Nimekaa ndani kweli nusu nilie.
Mm.
Tunafanya kazi kubwa. Mashabiki zetu waelewi. Mwisho wa siku mashabiki wengine wasioelewa mchezo wanaweza kusema walipataga hela wale wamekula bata. Tatizo la starehe sana.
Eh.
Kwanza kwa taarifa leo nataka niseme.
Eh.
Yaani mwanamuziki ambaye kama mwanamuziki hata kwa siku nitumie milioni 10. Kama utaratibu ungekuwa mzuri siwezi kuishiwa hela kwa sababu nyimbo zangu zinaishi na kuishi.
Mm.
Ndio maana mpaka leo tunasikiliza Kamanda, tunasikiliza toka tuko sisi wadogo huko.
Yeah.
Leo sasa hivi nasikiliza Starehe, bado mimi hapa nimekuwa na mimi nimewakuta kuna virusi. Nasikiliza Barua, nasikiliza Hakuna Kulala, niko huko mdogo nasikiliza Salome, nasikiliza sijui Nyambizi na kupenda zote. Kwa sababu gani? Sasa leo unataka kuniambia Duli naye pale labda Duli sikia naye ana hela. Wote utaelewa nini? Utasema alikula starehe?
Mm.
Mimi hata kwa kila siku nitumie milioni 5 10. Ndio nakwambia wanamuziki tuna hela. Ila tu kuna hao wapigaji, kuna hao watu ambao wapo wanatusubiri sisi tukuumize vichwa. Alafu sasa bora watuheshimu tunapo tukibumburuka kama hivi, tukipuyanga puyanga wanatuacha, wanaenda kwa wale wanaosikilizwa sikilizwa.
Mm.
Wanaosikilizwa sikilizwa. Si ndio puyanga tunaachwa kwa sababu tunapuyanga.
Okay.
Wanakuja huyu tunaanza kusema mlevi tu yule. Sasa mlevi mbona anakutolea nyimbo nzuri?
Mm.
Nakutolea nyimbo kali, nakutolea ngoma, video na shoot. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ili watu wasitudharau au sisi wenyewe tusidharauliane wasanii, tupokeleane simu kwa wakati. Huko kwenye ma TV huko tuvimbiane vifua. Kwenye show mimi leo akisikia Muki nimeenda show Mwanza watu wajae. Serikali na ifanye hichi kitu. Ili unajua kabisa mimi na nyimbo kama 100 ziko tu studio. Zingine toka za 2010 na ngapi, 2019 labda 2017 zipo tu. Mpaka studio sasa mwisho wa siku mtu anaona huyu anatoa na rekodi bwana atoe ngoma.
Yeah.
Maproducer wanalalamika, ngoma ziende wapi? Na mtu anaogopa kutoa wimbo. Unasema nikitoa nyimbo mimi nazipoteza.
Mhm. Kama umetupa tu.
Umeelewa? Kama nimetupa, umeelewa?
Yeah.
Mimi nagombana hata na maproducer, naambia hapana, mimi sio sitoi nyimbo. Mimi naumia, unajua ninapoimba hapa naumiza kichwa. Unaelewa? Napata ubunifu mpaka hivi. Kwa hiyo unapotoa nyimbo hivi zinapotea, nakuja kusikia wimbo wa mtu fulani mbaya. Kisa na story fulani tu katembea kaeti kachukua clip na kisi tu na mwanamke fulani star fulani, kapata mdau kama nani hapa Sky labda na kibunda tu cha 500,000, amekuwa anafanyeni tukio hili.
Eh, ndio nasikia unapewa airtime. Eh. Eh.
Ya yule naenda kisa ile clip.
Okay.
Wengine sisi tunajiheshimu, tuangalie leo, tunaangalia mpaka kesho yetu. Unaelewa? Tunaangalia watoto wetu wakikua watakuja kujifunza nini. Lazima tutengeneze watoto wa akili ambao imekomaa, hata baadaye wazidi kutufanyaje kuliwakilisha taifa vizuri. Umeelewa? Kwa mimi siwezi kufanya hivyo.
Okay.
Kwa mimi ukubwa wangu au silaha yangu ndio kufanya kazi bora, kazi kali.
Mhm.
Lakini ndio inatokea hivyo sasa.
Okay.
Sijui sio katika na uzamaji nayo ikapita. Ikawa kama imepita njia ile, watu wakaona yule yule. Kwa sababu tokoloza kama tokoloza. Tokoloza ni wimbo mkali, wimbo wangu.
Eh,
Unaniuma. Kuna wimbo mwingine unaitwa Penzi Mali, ni wimbo mkali, unaniuma.
ulienda tu.
Mzima umepita tu, wewe Penzi Mali nenda, wewe hamuki huyo.
Mm. Mm.
Makomando nenda, hamuki huyo. Nimetumiwa tu clip juzi unapigwa Rwanda. Sijui kwa Rwanda,
Aha.
Uganda.
Okay.
Unaelewa? Unapigwa. Lakini kuna station zingine hapa wanaupita pita tu ule.
Mm.
Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu wanajua hali ya huyu Muki, ana kitu kachoka, sijui wanavyo. Mimi sijachoka, in short sijachoka. Lakini ile marketing au ile kile kiwango ambacho cha pesa ambacho nilitakiwa niwe nacho ndio sina, sijafikia kwenye hicho kiwango.
Mm.
Na ninashindwa kuwasaidia hata watu wengine wananiamini, wananitegemea. Muki kafika sehemu, Muki anasikiliza, Muki ana mashabiki. Mimi nashindwa kuwasaidia kwa sababu gani? Sina hicho kipato. Napuyanga tu. Unaelewa? Yaani tunapuyanga tu.
Sasa
Kwa hiyo serikali wajue tunapuyanga sisi.
Muki ameongea kwa uchungu sana, bila shaka ni ujumbe ambao anawasemea watu wengi sana ambao katika situation kama yake, lakini nikukumbushe kwamba ana ngoma yake mpya, hiyo ndo support pekee anahitaji kutoka kwako, inaitwa Nauza Maji. Tafadhali itafute katika mitandao huko, kwenye channel yake ya YouTube itafute, na utakutana na nyimbo zingine vile vile. Nadhani hiyo ndio support kubwa sana kutoka kwako anayohitaji, alafu mengine ndo yatazidi kutiririka kwake. Muki, asante sana bwana kwa Kuwa na mimi leo kwenye Chill na Sky. Kuna vingi sana ambavyo umeviongea ambavyo nilikuwa sivijui, lakini afadhali tumezungumza, au sio?
Asante sana, asante. Ya, pia asante sana na mimi nimepita, nilikuwa natamani na wazaga siku gani nitapita.
Yeah.
Ila nashukuru kati ya wasanii waliopita na mimi nipo. Kwa hiyo naombeni mjenge sana mlango hapa. Mtengeneze sanaa kwamba Muki aliwahi kupita.
Okay.
Asante pia nashukuru sana kwa support. Pia usisahau kunifollow, natumia Instagram Muki_Mingo na YouTube napatikana kwa jina la Muki. Muki tu, Muki kama Muki. Pia ni TikTok napatikana Muki Mingo. Kwa hiyo kama kuna chochote au kama kuna mdau yoyote ambaye ataona hii interview atashikwa, atakuwa mashiko kwa niliyoongea, mimi niko willing kufanya kazi na mtu yoyote. Ni DM na kukaribisha.
Anakaribishwa.
Nipo mimi kama mimi. Chochote, kila kitu nafanya mimi.
Okay.
Kwa inawezekana wewe ukawa ni moja ya msaada kwangu au sababu ya mimi kuzidi kupiga hatua. Kama utaona bado nina uwezo, lakini na mimi nina uwezo mkubwa sana.
Okay. Basi asante sana ambayo umekuwa nasi hapa kwenye Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena tutakapokutana hapa hapa ST Bongo. Kwa heri.